Fellow Kenyans, I know and I believe that it is always good to criticize, very good indeed. But again, it is not fair to create fake stories and publish on social media. I have been seeing rumors all over about my brother, Right Honorable Raila Odinga, about his health and about his whereabouts. It has forced me to call him this morning to confirm whether he is doing okay.
I have seen some Kenyans, especially on X or is it Twitter, saying that I'm dead.
Yani mtu amechukua, yani mtu atamechukua tu akili yake anaandika ati Raila Amolo Odinga is dead. Oludveru.
Where is ODM leader Raila Odinga?
I'm shocked by that.
And is he okay? These are the questions many Kenyans are asking.
Cheki, ukipata a minute, please pray for Raila Odinga.
Anayemtakia baba kufa, yeye alikufa zamani, ni kuzikwa imebaki.
Sasa nimeona jana hii watu ya ODM wakileta upuzi ati hiyo mzee yao ako na matatizo, ati wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi? Sisi tunatakia hiyo mzee mema, tunataka wakuwe pamoja na Ruto, tuwafukuze pamoja kwa debe 2027.
Pata information ako in a very critical condition.
Na yako kwa nyumba amelala, ni kifo tu anapembeleza.
Wanataka kuwekelea Kalonzo na mimi. Kalonzo ni bakteria, yeye ni virus. Sasa maneno ya ugonjwa, Kalonzo na mimi tunaingilia wapi?
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga?
Allah. Allah.
Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto?
Mkitoka hapa mrudi kwa ground.
Nataka muniombee.
Mumuombee jameni.
Wapi tu tamu ya Honorable Raila Uhuru Odinga? Uhuru. Wapi tu tamu ya baba wetu Ruto?
Let us pray. Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
There are five options on how you get elected as an MCA, MP, senator, governor or president. Option number one, ground. Option number two, ground. Option number three, option number four, option number five. There is no other formula.
Mungu simama na sisi. Msikuwe confused na hii maneno ya Raila kusema oh, hatujatoa candidate, oh nini. Huyu mzee ni mjanja sana.
Niliambia Ruto ashike umbo yake. Hiyo umbo hiyo anabweka sana. Anaitwa Gachietha. Tuko na dawa yake.
Ati oh, unajua sasa wewe umeamua hii maneno ni ngumu, umeamua hii maneno ni ngumu, hii si popular, ile si popular, ile si popular. Mimi si kuchaguliwa kuwa popular.
Rigathi Gachagua ako na wafuasi wamezidi mamilioni na mamilioni.
Nilisikia mtu mwingine kumbafu anasema ati nani aliambia Ruto tunataka manyumba?
Nani anakuwa? Nani anakuwa?
Hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya.
Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kibra. Hapa mtu anaishi kwa nyumba ya haina choo, haina stima. Choo inatumiwa choo moja na watu familia tano, familia 10. Na huyu mtu mjinga ambaye ananiuliza nani alikuambia ati utujengee nyumba, ako na choo tano kwa nyumba yake.
I am a truthful and honest man, and I will remain so. I will remain so.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele, sijui mitandao wapi wapi. Hawa watu wako na kazi ngumu sana kushindana na mimi.
Saa hii huyu Raila Odinga akimwambia Ruto amuoshe miguu atamuosha, because amekwama. Ni kama mgonjwa akiwa katika ICU.
Hawa wako na kazi ngumu. Hawa wako na kibarua kubwa sana. Na bado mimi napanga tu kazi.
Sasa Riggy G, hakuna ubaya ya watu kuzungumza. Wacha watu wazungumze. Hata kama wewe hutaki kusikia maneno yangu, lakini sikiza tu.
Pale kwa Ruto ametengeneza group mbili. Two groups. Ni mzee mjanja. Ni mzee lakini ni mjanja.
Usituambie ati mpango yenu kwa vijana wa Kenya ni Ruto must go. Hiyo ni upumbavu.
Grupu moja ni ya kutoa pesa kwa Ruto. Ile akina Junet kumsifu, oh broad based, oh nini, ndio pesa itoke. Na viti na ile mambo wameahidiana na Ruto. Na kwa sababu anajua Ruto pia ni conman, Hawezi timiza ile mmekubaliana, ameunda grupu ingine ya kina Sifuna ya kupiga kelele. Ndio ile maneno amekubaliana na Ruto wafanye nini? Sasa hii umeona akisema ati hawajaamua kama ODM itasimamisha mtu, ni cheki yake ilikuwa imechelewa.
Ukisikia Raila Odinga amenyamaza, he understands table manners. You can't be eating and talking at the same time.
Ama namna gani jameni?
Wewe msifikiria sisi ni wajinga. Mumenyamaza kwa sababu mnakula. Wakati chakula itaisha kwa mdomo, utasikia wakiongea wakipiga kelele hapa.
Wachana kuwa na mambo ya upuzi.
Sasa imetoka, si amenyamaza? Si amenyamaza? Hiyo ndio mchezo Raila anafanya pale. Ako na two teams. But I want to confirm Ruto amesema. Na aliniambia mimi nikiwa naibu wake, hii mzee anaitwa Raila ni mtu ya pesa.
Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Yeye ananijua mimi. Kwa hiyo kasi zaidi akipiga kelele huko mimi naangalia tu. Najua atapoa.
Ako kwa life support machine. Life support machine ya William Ruto today ni Raila Odinga. Ikizimwa, kwisha.
I did not know that the man I stood by and gave my all at a moment in my life, we would eventually become competitors and that he would eventually come and anchor my leadership. And so, the Honorable Prime Minister, I want to tell you, I am truly grateful that just the same way I stood with you when you needed a man to stand with you, you have equally come to stand with me when I needed a man to stand with me.
And it is because yeye alitudharau akifikiria sisi ni watu tu kawaida. Sasa yeye ni minority. Hii uchaguzi sisi tukiweka candidate yetu, hii mzee aunge yeye mkono kama atamuunga mkono, mwingine asimame. William Ruto atakuwa namba 4 ama namba 3 akijaribu.
Wacheni kuhara mapema. Siasa bado. Siasa bado. Ama namna gani? Sasa mnasema hii na siku tukianza siasa yenyewe si mutakimbia.
Niko na msimamo kali. And I'm a man of principle and consistency. And mimi hakuna mtu anaweza kuniuzia uoga kwa hii Kenya ama kwa Africa continent. I'm a very principled man.
Nyinyi mkiona tumeanza siasa, sasa hawa watu mwambia tulize boli, mambo bado. Siasa bado.
Yeye alifika kiwango when my people walimpigia kura, akafikiria yeye ndio kiongozi ya watu ya mlima.
Rais ni kingpin wa Kenya, lakini pengine sio kingpin wa mlima. Ukimwona mwambie Mheshimiwa Rais, wewe ni kingpin wa Kenya, lakini kwa mlima, mlima una wenyewe.
Na tulimuonea huruma tu kwa sababu tuliambiwa yeye ni mtu ya Mungu, yeye alilia, oh, alikuwa anafunga kuku, akatudanganya mpaka hao mabishop akadanganya kila mtu.
Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story watu walikuwa wanazungusha, sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Kwa mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana.
Sasa akafikiria yeye ni mwerevu kuliko kila mtu. So please, I have come with one message. Please, my people, this thing is done, is finished.
Rigathi Gachagua, tembea kila mahali, usijaribu kanyaga Kisumu, usijaribu. Usikanyaga Kisumu. Ujinga hizo peleka Mount Kenya.
Kura ni kura, na tutakuja kuomba kama wengine, mtupatie, mkose kutupatia. Kwani mnafikiria dunia itaisha? Wacha story mingi hapa bana.
Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country.
Mimi sitaki kuwa naibu wa rais, sitaki kuwa waziri mkuu. Yale yote mimi nishakuwa. Mimi sina haja.